Kwa jina ninaitwa Joash Timothy Omolo almaarufu Kaka Jay. Ni msanii wa nyimbo za kizalendo nchini Tanzania. Kwa kweli ndugu zangu wa Tanzania, cha kwanza naomba nipongeze sana serikali ya CCM kwa mazuri inayotutendea sisi wa Tanzania. Pia naomba kuipongeza Chama cha Mapinduzi CCM ambacho nami ni kiongozi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kwenye kata ninayotoka, kwa kitendo cha kutuandalia tamasha sisi wasanii, tukakutana wasanii ambao hatukutegemea kabisa kukutana kwa miaka mingi. Tamasha ile imefufua ari ya wasanii. Kwa hiyo mimi nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi katika hilo. Naishukuru sana idara ya itikadi na uenezi na siasa ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na ndugu yangu Humphrey Polepole. Ni kweli jana tulifika hapa, tulifanya tamasha zuri kubwa. Mimi kama msanii ambaye nilipata japo dakika karibia 2, huenda hazikufika vizuri, ya kupanda stejini, nilifurahi, lakini pia niliona changamoto kadhaa. Siwezi kuacha kusema. Chama sikuona kama ina shida juu ya lile, lakini wale watu ambao chama iliwapa dhamana kwa ajili ya kuwapandisha wasanii jukwaani, ilifika mahali wakaanza kusahau kwamba chama hichi kimewakaa kikachuja wasanii, kikawapeleka wasanii wakaimbe, na wao wamepewa kazi tu ya kwenda kuwapandisha wale wasanii. Badala yake kuna wakati ilifika wakawa sasa hawatumii orodha na hawatumii ratiba ya wasanii walivyoingia pale uwanjani, wakawa wanatumia ratiba zao wenyewe. Unakuta msanii amefika saa 2 mpaka saa 11 haja perform, ila msanii anayefika saa 9 ana perform na kuondoka. Hatukupenda kile kitendo. Kwa hiyo tunakiomba chama ambacho ni chama changu, wakati mwingine inapowakabidhi watu kazi kama ile, iwaambie na hizo habari kwamba tukikupa msanii, hakikisha msanii ana perform na anamaliza wimbo wake wote. Kwa mfano mimi nimetoka mkoani mbali huko, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kukiimbia chama changu, kumuimbia rais wangu. Alafu unafika pale mtu anapiga wimbo wako, unapewa dakika, unaimba wimbo wa dakika 4, unaimbishwa dakika 2, alafu unatolewa stejini. Kiliniuma sana. Sikuweza tu kusema, sikuweza kugombana, sikuweza kuargue kwa namna yoyote, kwa sababu mimi nakiheshimu chama, napenda chama changu kiendelee kuwa na heshima zake. Kwa hiyo vitu kama hivyo sikufanyiwa mimi peke yangu Kaka Jay, walifanyiwa wasanii wengi. Kana kwamba tumebaka jukwaa, kana kwamba hatukuwa kwenye ratiba. Wakati kuingia uwanjani mimi nimeingia kwa kuhakikiwa jina langu ili nikakae wanapokaa wasanii, nimekuta tena kuna maafisa ambao wanahusika kuhakiki majina. Wakasema yes, wewe ndio Kaka Jay, nenda kakae. Manake na dakika 4 zangu jukwaani za wimbo wangu uishe, lakini kwanza unaimba una hivyo. Kwa hiyo nilipenda sana walichokifanya chama changu cha Mapinduzi, lakini wale waliowapa dhamana ile wa kupandisha wasanii jukwaani wajirekebishe ili masuala kama haya yasije yakatokea. Vinginevyo watakuja kuvunja moyo wasanii baadhi, kwa sababu wasanii ilifika mahali wakachukulia kile kitendo au vitendo kama vile kwamba wale wanaowapandisha wasanii jukwaani, kuna baadhi ya wasanii wanawatafutia kuwa na sifa na kuamsha uwanjani, yani wanawatafutia watu kuwapenda. Tulikuwa wasanii na wote tuko kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, hatukuwa kwenye show binafsi. Kwa hiyo ni vema kila msanii anayekiimbia Chama cha Mapinduzi akathaminiwa, akaheshimiwa kama ambavyo CCM yenyewe ilituthamini. Kwa hiyo na hata wale wanaopewa zile nafasi wazitumie hivyo, kwamba huyu ni fulani kaimbia Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kinamtambua, kimeamua kukimlete hapa, aimbe hapa, basi apewe nafasi wimbo wake umalizike. Hilo ni jambo hiyo ni moja. Lakini jambo lingine naomba niseme kwamba mimi Kaka Jay nilisikitishwa sana na kitendo cha ndugu yangu Emmanuel Mbasha kupigwa mabuti na mitama na mmoja wa wale watu ambao walikuwa wanafanya nini, wanawaongoza wasanii katika kupanda jukwaani na kuwashusha. Kwanza Emmanuel Mbasha alivyofika, mimi ni mmoja wa watu niliompokea. Tulifanya na video clip fupi pale, tukaongea mawili matatu naye. Lakini baadaye alipanda jukwaani. Emmanuel Mbasha ni mwimbaji wa nyimbo za Rais Magufuli kama mimi Kaka Jay. Sio msanii wa uchaguzi.
Kwamba uchaguzi ufike aonwe na CCM apewe hela au aimbe na nini. Wa Rais Magufuli karibu huu sasa inaelekea mwaka wa pili, ule wimbo wa Magufuli Jembe iko mitandaoni hata watu wakifuatilia. Lakini Emmanuel Mbasha alisema hawezi kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Akatoka kule alikotoka, akaja kwenye uwanja wa Uhuru ili amuimbie Rais Magufuli. Cha ajabu, kwanza wimbo wake ulikatishwa. Kama wimbo una dakika 3, amini dakika 4 au 5, hazikufika. Akawa anatakiwa kushuka jukwaani waingie watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimeshalikemea na silipendi tena itokee. Lakini pili, kitendo cha Emmanuel Mbasha kwenda kumkumbatia tu kwa upendo yule mtu ambaye alikuwa anaendesha ile shughuli, na baadaye bila taarifa anashangaa mtu anampiga mitama. Sikupenda ile tabia. Emmanuel Mbasha ni baba wa familia, ni mtu mwenye watoto na ana binti yake yule mmoja huwa tunamuona naye kwenye mitandao ya kijamii, anampenda sana, ni mtu ambaye sasa anaelekea, ni mtu mzima sasa tunaweza kusema. Kuona babake anafanyiwa vitu kama vile ni vitendo vya udhalilishaji. Mimi binafsi sikupenda alichofanyiwa yule rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana. Hata huyo ambaye anaitwa Adam Mchomvu aliyemfanyia vile yule Emmanuel Mbasha, naye ni rafiki yangu, ni kijana mwenzangu. Haijalishi yeye yuko media, yeye yuko nini, wote ni wasanii. Yaani wewe ukishashughulika na msanii na wewe ni msanii. Ni vema watu wakaheshimiana, watu wakapendana, watu wakathaminiana. Ndio kazi zilivyo. Sasa kama anafanyiwa vile Emmanuel Mbasha, kesho na kesho kutwa msanii ambaye hana jina kabisa, si bora hata mimi Kaka Jay, si ndio atapigwa mpaka adondoshwe huko kisa mtu tu amepewa dhamana ya kupanda pale jukwaani. Itakiwa hekima na heshima itumike ili ile swala kwa kufanya vile inakichafua tu Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo sisi wana CCM hatupendi kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaambie wasanii wawe na heshima kwa watu wanao host shughuli zile, lakini na wale wanao host wawaheshimu wasanii, ili kusudi isije kaonekana kwamba labda bila msanii yule anaye host hawezi kuwa pale, ama isionekane kwamba bila yule anaye host pale basi we msanii si kitu wala si lolote. Vitu hivyo vinatuumiza kwa sababu hawajui sisi mziki tunautoa wapi. Tunatoka mbali, tunaingia studio, tunarekodi, tunaumiza vichwa kurekodi nyimbo, tunahangaika kuhakikisha tunatafuta nafasi ili chama kituelewe, alafu mtu tu unakuja kama yaliyotokea. Sikupenda kwa kweli kwa ujumla. Jambo lingine la mwisho, mimi naitwa Kaka Jay, nimetoa wimbo wangu mpya mzuri unaitwa Tega Sikio. Nimeongelea mazingira yangu ya mkoa wa Mara, sehemu ambapo ni asili yangu na viongozi wangu. Kwa hiyo naomba Watanzania wapokee wimbo wangu, wapokee heshima hiyo niliyowapa. Nampenda sana rais wangu Daktari John Joseph Pombe Magufuli, naendelea kumpongeza kwa kazi nzuri za ujenzi wa taifa hili. Ukienda karibu kila mkoa kuna miradi mikubwa inayoasisiwa ama kuendelezwa na serikali hii ya awamu ya 5 kwa fedha za ndani za Watanzania. Mimi nawapenda sana. Sharaf kwako ndugu yangu Humphrey Polepole, sharaf kwako mheshimiwa sana katibu wangu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Bashiru, sharaf sana Hussein Mwinyi mgombea urais kule Zanzibar, mama yetu Mama Samia, wote nawapenda, viongozi wote wakina Mangula wote nawapenda. CCM ni moja na mimi ni kiongozi wa CCM, nitabaki CCM na nitafia CCM. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.